Ashartu rabi, sharti la nne, anniyatu, ni nia. Yule ambaye anafanya ibada ya itikaf lazima kwenye moyo wake kuwe na nia ya kufanya nini? Ibada ya itikaf. Ndiyo hapa anasema yushtaratu lisihhati li'tikafi an-niyya, imewekwa sharti kukubalika ile ibada ya itikafu lazima kuwe na nia. Al-adilla, tuangalie dalili, twarudi pale pale. Awalan minas sunna, mwanzo kabisa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Imeingia upande wa mumayiz na imeingia upande wa kwenye nia. Hakika si vinginevyo, kila amali mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nia, na kila jambo ambalo atakalolifanya mwanadamu basi linakwenda kwa kadri jinsi alivyonuia katika moyo wake. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwake kwa nambari 1, Muslim utaipata kwake kwa nambari 1907. Thaniyan, dalili ya pili, minal ijma'i, hii ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika Ibnu Rushdi, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibnu Rushdi. Wa amma shurutuhu fa thalathatun, na amma sharti zake ni tatu. Amma niyatu fala a'lamu fiha ikhtilafa, ama jambo la nia wala sifahamu ya kwamba ndani ya nia kuna ikhtilafu ya maulama. Ibada yoyote ambayo mwanadamu ataifanya hakuna ikhtilafu ya maulama waseme ya kwamba baadhi nia ipo, baadhi waseme hakuna nini, hakuna nia. Leo ukifunga kuna nini? Si kuna nia? Watu wa kitambo walikuwa wakitiliana nia hapa, sio? Baada salati al-isha in lam akhta, baada ya swala ya Isha, na hii ndio ilikuwa kasumba kwenye misikiti mingi sana. Baada ya imam tu kutoa salamu pale, haya imamu anawageukia waumini wake, sawa, Nawaitu swauma ghadin ana dai min yaum faradhu shahri Ramadhan, sio? Hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Wazee wanalianzisha ashhadu an la ilaha illa Allah, au sivyo? Bid'a. Mambo haya yametoka wapi jamani? Sheikh, ina maana ya kwamba yule imamu ikiwa hatokutiliania wewe, basi moja kwa moja eti huna ibada ya kufunga. Haya ni masala ambayo yamepitwa na wakati, hakuna wapenzi katika imani. Kwa kila ibada mwanadamu anayoifanya sharti iwepo nini? Iwe nia. Lakini nia yenyewe iko wapi? Moyoni. Wewe ukishauangalia ule mwezi tu peke yake pale, kuuangalia ule mwezi wa Ramadhani umeandama, ina maana moja kwa moja wewe unatakiwa kesho ufanye nini? Si ni nia tayari ishapita ndani ya moyo. Ina haja gani imamu akunuize kama mtoto mdogo ambaye uelewi? Wewe umetoka nyumbani mguu mosi mguu pili, mpaka unakuja sehemu ya kutawadhia pale kumeadhiniwa adhuhuri. Lengo lako enda swali nini wewe? Sio enda swali ya dhuhuri. Haya masala ya kusimama nyuma ya imamu hapa, nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, yatokea wapi? Jamani, amkeni bwana, acheni mambo ya ajabu ajabu haya. Tuelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo anasema hapa Ibn Rushdi katika upande wa makubaliano ya maulama, amma niyatu fala a'lamu fiha ikhtilafa, ama jambo la nia sifahamu wala sina ujuzi nalo kwamba eti maulama wamekhtalifiana katika masala ya nia. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahidi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 315. Wa fil qawanini alfiqhiyya utapata kwenye ukurasa 85.
Hilo lilikuwa ni jambo la nne ama sharti la nne. Mwenye kufanya ibada ya itikaf lazima anuie ibada ya nini? Ya itikaf.